Haya sasa, Mbeya mpo tayari? Sasa kwenye stage namleta kwenu sio mwingine bali ni Sabelo Ngebinyana. Sabelo karibu, leta mzani mbele hapa, Sabelo aje kupima. Sabelo karibu. Wakati huo huo akiwa na Fadhili Majiha ndio watakaopigana siku ya kesho. Fadhili Majiha kwenye stage. Fadhili Majiha kwenye stage. Sabelo Ngebinyana tayari ameshapanda hapa juu.
Oya wanangu wa Mbeya, ni vipi? Ni vipi? Sijasikia vibe, ni vipi wanangu wa Mbeya? We ni vipi wanangu wa Mbeya? We ni vipi wanangu? Oya wanangu wa Mbeya, piga kelele! Piga kelele! Bado sijasikia, piga kelele! Piga kelele! We nikisema Fadhili mnasema Majiha. Fadhili! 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 DJ wadondoshe.
Sabelo on the scale. Sabelo on the scale. Sabelo checking out his weight. How many kilograms do we have, Anthony Ruta?
Yeah. Okay. Ana kilo 54.9.
Haya, kilo 54.9. No, no. Haya sasa, Fadhili Majiha kwenye mzani, championi wa WBC Africa katika uzito wake. Chuma hicho hapo kinaenda kupanda kwenye mzani kuangalia. Na yeye ana ngapi Ruta?
54.6. 54, 54.6. Wote wako sawa.
Kwa uzito ni mapacha. Asante sana kwako. Narudi ndugu yangu Mkarafuu Habibu, nitajie pambano hili lipo au alipo?
Pambano hili lipo, weight zote zimelingana na pambano hili la kimataifa la ubingwa lipo.
Haya, wa officials naomba weight tena, mzani tunauomba uwekwe hapa. Hawa ni wakuu wa mkanda ambao unapiganiwa kesho, wamesema lazima wao waone. Tusilete mambo ya ajabu ajabu hapa. Akawa mmoja ana uzito wa kiroba, mwingine gunia. Wanataka kuona kwamba kweli, je, uzito unafanana au la. Sabelo, once more we are going to check weight and there we go. Weight ya Fadhili Majiha ana ngapi huko?
54.6.
Asante Sabelo, once more. Once more Sabelo on the weight. Anacheki na yeye. Ana ngapi huko?
55.6.
Je, wame make weight? Have they made weight? Wame make weight?
Both fighters are in weight.
Oyo, nimwambia pambano lipo kesho, wote wana uzani unaofanana, mambo ni mazuri, wanaitwa mbele kuonyeshwa mkanda ule ambao utapiganiwa siku ya kesho. Mkanda unatolewa pale vizuri kabisa. Jamani, huo ni mkanda wa kidunia katika bara la Afrika. Mkanda kama unavyoonekana huo hapo. Ile material ni ya leather kabisa au ngozi. Ng'ombe ameanguka pale kuutengeneza mkanda huu. Makofi mengi sana. Mkanda huu hapo WBC Africa utapiganiwa siku ya kesho. Makofi mengi sana kwao. Asante sana. Huu mkanda una picha za watu humo. Kuna Mohamed Ali na watu wengine, picha nyingi jamani. WBC Africa champion ndio huo hapo South Africa, I mean, wakiwa wanapigana na Tanzania. Haya, tu face off, tuangaliane hapo. Ananyanyua kwanza mikono juu kuonyesha mpambano huu upo. Makofi mengi sana kwao. Pambano hili litakuwepo siku ya kesho kama kawaida. Safi hiyo. Asanteni sana. Asante. So now face off, you need to face off. Face off Sabelo, face off Fadhili Majiha. Face each other off and let's see how serious you are for fighting tomorrow. Wakati huo Sabelo, a few words to your opponent.
Siku. I'm not afraid of you. I'm not afraid of you, my Majiha. Thank you to the promoter for the opportunity. Thanks to the support in Tanzania. Tomorrow is the fight. We want to see a last man standing, that's all.
Oya, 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 oya. Mkanda utabaki Tanzania, sio Bongani. Na huyu anapigwa vizuri, sio Profesa Bongani. Na huyu tunampiga vizuri tu. Yupo nyumbani, tumewalea, tumewaweka, tumewapa nyimbo ya taifa, hawasumbui. Kiepe nyani mfupa wa sokwe, kazi kazi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe uzima kesho, tuwe wazima, tuoneshe fiti. Ya.
Haya, kesho ndio kesho, tutaona kwa mara nyingine tena wananyanyua mkanda juu na huku nyuma mikanda ni mingi. Kesho ni usiku wa machampioni. Naona mtu anapiga Azam Malti kwanza kuweka nguvu sawa. Mikanda ikinyanyuliwa juu ni usiku wa machampioni, tutaona ngumi iliyonyoka. Chora mstari, makofi mengi sana kwao kwa ajili ya pambano la kesho. Asanteni, asanteni sana. Asante kwa wewe uliweza kufika hapa Kabwe. Asante kwa wewe ambaye uko Mbeya. Asante kwa wewe ambaye uko Tanzania. Lakini asante kwa wewe ambaye unatuangalia kupitia Azam TV, Azam Sports 1, Azam Max. Tunakwambia kesho pale City Garden kitawaka moto. Njoo wewe, yule na wengine wote.